Panga mambo ya value addition. Ni project yenu ama ni mambo ya siasa? Pale mahali tumetoka, mahali tunajenga export processing zone, mahali ambapo vijana wetu watapata ajira. Iko makosa hawa vijana wakuja kuinspect mali yao kujua ya kwamba hapa ndio watajipanga na ajira? Sasa mimi nataka niwaambie wale wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema. Siasa bado, siasa bado, ama namna gani? Sasa munasema hii na siku tukianza siasa yenyewe si mutakimbia? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkiona tumeanza siasa sasa, hawa watu mwambie watulize boli, mambo bado, siasa bado. Hii ni mambo ya maendeleo, na tukitoka hapa tunaenda maneno ya stima, tukitoka pale tunaenda maneno ya maji. Kesho mimi nakuja hapa Bumala, tunajenga soko kubwa ya milioni 350 hapa Bumala. Ni kweli ama si kweli? Hapa tumetangaza jana tunajenga nyumba 2,000. Tunahitaji vijana wa Busia. Vijana wa Busia muko? Hiyo manyumba 2,000 tunajenga hapa, tunahitaji vijana zaidi ya 3,000 wakuja kufanya hiyo kazi. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Vijana mko? Mko tayari? Mwambie hawa bado tunapangana na kazi. Siku ya siasa ikifika tutakuwa pale. Juzi Jumatatu, sikizeni watu wa Western. Juzi Jumatatu nilikuja pale Mumias, mahali ambayo imekuwa kisirani miaka yote. Na nilikuja pale mwaka mmoja iliyopita nikasema nitanyorosha maneno ya Mumias. Nikawaambia wale matapeli na wakora walikuwa wanatusumbua pale, mambo yao ni matatu. Wale wakora wametoroka, tumenyorosha Mumias. Na nilisema mambo tatu itafanyika. Number one, nilisema tutaweka usimamizi ambayo utalipa wakulima, ambao utalipa wafanyikazi, na tutalipa pia bonus. Sasa mimi nataka niwatangazie pale Mumias, kila mkulima analipwa every week. Pale Mumias kila mwezi wafanyikazi wanalipwa. Na juzi tumekuja kulipa bonus ya mara ya kwanza tangu Kenya iundwe kwa wakulima wa miwa. Sasa mimi nashangaa ati kuna viongozi wanauliza ati mbona serikali imesaidia kampuni ya Mumias mpaka imelipa bonus wakulima wa miwa. Kwani mkulima wa miwa si Mkenya? Mkulima wa kahawa analipwa bonus, mkulima wa chai analipwa bonus. Ati mkulima wa miwa akilipwa bonus, ati watu wanaanza kuuliza maswali. Hawa watu wametembelewa na shetani, na tuwaambie washindwe kabisa. Ati wanauliza ati rais ametoa wapi pesa ya kulipa bonus wakulima wa miwa? Kwani wale wanalipwa wakulima wa chai bonus pesa yao inatoka wapi? Na wale wanalipwa pesa ya maneno ya bonus ya kahawa pesa yao inatoka wapi? Mahali pesa ya kahawa inatoka, mahali pesa ya chai inatoka, ndio pesa ya miwa inatoka. Ndio wakulima wote wakuwe sawa. So ule mtu ya sijui katikati sijui watermelon ati anauliza maswali hiyo, kichwa yake ni mzuri kweli mkipima? Ati anapinga ati oh, huyu mtu ametoa wapi pesa ya kulipa? Mimi nataka nimwambie huyo mtu ya watermelon, nimwambie mambo ikisimamiwa vizuri, mimi nilipromise tutaweka usimamizi sawa sawa. Mkulima analipwa, halipwi na serikali. Wafanyikazi wanalipwa, hawalipwi na serikali. Bonus imelipwa, haijalipwa na serikali, inalipwa na kampuni, because we have put proper management making sure that we make sure those sectors are working. Na tutawaonyesha, na sio Mumias peke yao wamecomplain mapema, hata Nzoia hapa wataanza kulipa bonus, hata ile ya Sony itaanza kulipa bonus, hata ile ya Chemelil itaanza kulipa bonus, hata ile ya Muhoroni itaanza kulipa bonus, hata ya Busia itaanza kulipa bonus. Yes. Kwa sababu unajua hawa watu wanataka wananchi tu waendelee kuwa maskini, ndio ati wapange nyinyi ati mwafanye maandamano. Sasa hiyo wacha tuwasamee. Wacha niite jameni gavana wetu Paulo Otuoma awasalimie.
Murua walamu muko